Muungano wa Azimio la Umoja umeahidi kujitolea kutafuta mbinu zaidi za kushinikiza utawala uliopo kuwasikiliza wananchi. Wamesema kuwa muungano huo uko imara, huku viongozi wa Azimio wakiishutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kukosa mipango halisi ya kutatua matatizo ya Wakenya.
Baada ya mkutano uliojumuisha viongozi wakuu wa muungano wa Azimio hapa jijini Nairobi, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amesisitiza kuwa hakuna mgawanyiko katika chama cha Azimio, huku akieleza kuwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyekosa kuhudhuria mkutano huo yupo ziarani Sudan Kusini.
There's been a lot of speculation in the media, oh, Azimio is splitting, Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash, media propaganda.
Kikosi cha Azimio kimeeleza kujitolea kwao kutafuta mbinu zaidi za kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuwajibika na kutatua matatizo ya kuzorota kwa uchumi na thamani ya shilingi ya Kenya, ongezeko la ushuru, ukabila, ufisadi na matatizo katika sekta ya elimu. Aidha, wamesuta taifa la Marekani kwa madai ya kuingilia masuala ya Kenya, wakati ambapo taifa hilo siku chache zilizopita liliunga mkono nia ya serikali kukata rufaa kuhusiana na uamuzi wa koti kusitisha kupelekwa kwa maafisa wa polisi wa Kenya nchini Haiti.
We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs.
Viongozi hao wamemhutumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa madai ya kuruhusu uundaji wa vyama vingi ndani ya chama cha Jubilee.
The ruling by the Speaker of the National Assembly forming multiple parliamentary groups within this particular political party, that is Jubilee. This is a real threat to the foundations of our attempts to create a strong multi-party democracy. It threatens to return Kenya to a single party era.
Viongozi wa muungano wa Azimio kwa sasa wanashikilia kuwa muungano huo upinzani uko imara bila misukosuko yoyote na una nia ya kuzidi kuyatetea maslahi ya Wakenya, wakati ambapo unaituhumu serikali kwa kulemewa na majukumu yake. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.